Dada, unaitwa nani na Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea mambo makuu matatu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Fabian kutoka Moshi.
Mambo hayo ni mambo yapi?
Amemponya mwanangu henia, ameniponya mimi uvimbe na vidonda vya tumbo.
Haleluya. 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 Yeye wakati yuko hapo nje aliniambia sijui kama nitaweza kuongea kwa sababu nina furaha na uchungu, lakini kuna mtu ambaye yeye alimleta nyumba ya agano. Naomba aje hapa aelezee yale ambayo aliyashuhudia. Naomba wakati anakuja umpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba utuelezee kinagaubaga yale ambayo Mungu ameyatenda kupitia rafiki yako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi nina furaha sana kwa ajili ya Mungu wa nyumba ya agano. Amefanya jambo ambalo nilikuwa nikimuomba sana kwa ajili ya rafiki yangu. Mwaka 2020 rafiki yangu alikuwa ana mtoto wake, lakini mtoto alikuwa ana shida. Alizaliwa hajamaliza hata mwaka akawa na tatizo la henia. Kitovu mara kinavimba, mara anakuwa kama ana degedege, yani haieleweki. Wakawa wamemwandikia mtoto operation. Mimi nikawa namwambia huyo mtoto mdogo hivyo akifanywa operation atapona? Nikawa namwambia tu hebu jitahidi kwenye maombi. Nikamsii mwaka 2020 akaja mahali hapa na ule mtoto. Alikuwa na miaka 2. Kiukweli mimi kumuona niliogopa, japokuwa ni rafiki yangu, sikumwambia jinsi ambavyo nilikuwa nimemuona ule mtoto, alikuwa amedhoofika sana. Tukampokea vile vile, nikaja naye mahali hapa. Tunamshukuru Mungu, baba alimuonekania. Mimi kwa mawazo yangu nilifikiri atamwombea mtoto, lakini baba akamwombea mama yake, akamwombea maziwa. Kumbe adui alikuwa ametega mitego kupitia maziwa ya mama yake. Kadiri mama yake alivyokuwa akimnyonyesha mtoto, mtoto alikuwa anaendelea kudhoofika. Kwa kitendo cha baba kumwombea, kumbuka mtoto ana umri wa miaka 2 hajatembea. Baba kumwombea, akarudi Moshi, Jumapili akaja tena. Yule mtoto amebadilika kabisa, ana afya nzuri. Na yeye akamshukuru Mungu. Hatujakaa sawa, mtoto akatembea, ni mzima mpaka sasa, anaenda shule. Na mtoto mwenyewe ni yule pale. Norini mwanangu njoo. Ni mzima kama mnavyomuona, ni mzima, ana tatizo hilo tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu baba alivyosema kwamba adui alikuwa amepanga mtoto huyu asiishi. Haleluya. Kwa hiyo hata sasa ni Bwana.
Sidhani kama mtamkumbuka huyu mtoto. Alikuwa miongoni mwa watoto walionyong'onyea sana. Yaani ilikuwa hapa kama ilikuwa kama ngozi tu. Yaani ukimuona ni kama unaona unashika ngozi. Uko darasa la ngapi?
Chekechea.
Ah, kumbe wewe unajua. We. Mwalimu wako anaitwa nani? Mwalimu anaitwa nani?
Mwalimu wa chekechea.
Mwalimu wa hiyo ni nzuri. Anaitwa mwalimu wa chekechea. Safi. Sasa mimi nakutamkia kuwa mzima, afya yako imarike, yani unenepe hadi watu wakushangae. Sawa eh? Sema amen.
Amen.
Yaani utanenepa kuanzia leo. Nimeshika mkono wako namna hii na iachilia nguvu ya uzima ndani yako. Sawa? Utanenepa mpaka watu watakushangaa. Wewe utakuwa mnene kuliko mama yako. Sema amen.
Amen.
Ah, imekuwa hivyo. Sawa? Haya. Na uwe na akili nyingi shuleni. Walimu waanze kukushangaa sasa. Nampatanisha na baba yake.
Amina.
Si ndio?
Ndio baba.
Hilo ni jambo zuri au baya?
Zuri baba.
Zuri eh?
Ndio.
Haya, hautabeba mzigo mwenyewe tena. Swala la kumhudumia mtoto baba yake atabeba kuanzia tarehe ya leo.
Ndio.
Sawa?
Amina.
Baba yake yuko wapi sasa hivi?
Nimemwacha nyumbani.
Nimemwacha nyumbani.
Ndio baba.
Sasa baba yake atakuwa na uwezo wa kumhudumia vizuri, na natamka uwezo wa kupata pesa kwake. Na moyo wake utampenda mtoto kuliko kawaida.
Amina baba. Amina baba.
Sawa eh?
Sawa baba.
Norini, haya, Mungu wangu amekutendea mema. Nenda kwa mama. Wewe ukasome na ukawe injinia.